Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza bwana kuweka ujumbe akisadiki yale ambayo ameyaona kutoka kwa Harmonize. Mwijaku ameweza kuandika Insta story ujumbe ambao unauona ambao na mimi nausoma tena. Mwijaku ameandika ya kwamba leo nimebahatika kuona balansi ya pesa alizokuwa nazo Konde na expected investment anaoufanya. Niseme tu watesi mnapaswa kujifunza kupitia Konde Boy. Kisha kaweka nukta na kumaliza kwa kusema ya kwamba Chitoholi hatoki fara hata siku moja. Of course hapa anamaanisha ya kwamba ameweza kuona kiasi cha pesa ambacho yupo nacho Harmonize kwenye akaunti zake za benki. Ndio hapa ambacho anachomaanisha Mwijaku, na anasema kwamba anategemea uwekezaji ambao anaofanya Harmonize ni kwamba tu wale watesi ambao wale machokodo kwamba wanapaswa kujifunza, na hii kusema kwamba hakuna mtu kutokea Chitohori fara hata siku moja, akimaanisha Mtwara. Of course back on day kwamba siku kadhaa zilizopita Harmonize aliweza kuweka ujumbe akiweza kuweka ile totally ujumla wa utajiri wake ambao anaumiliki kwenye akaunti zake Harmonize, na hilo lilikuwa ni jambo ambalo kifupi watu wengi wamelipenda kwa sababu wasanii wengi wanaonekana kwamba kuficha utajiri ama thamani ya vitu ambavyo wanamiliki. Kwa Harmonize imekuwa ni swala la kawaida. Na leo hii Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kuweka Insta story kwa kutuaminisha ya kwamba kile ambacho Harmonize alichoweza kukipost na kukiandika kutokana na utajiri anaomiliki basi ni kweli, mpaka inafikia hatua Mwijaku yeye mwenyewe kwamba anatoka na kuandika katika mitandao ya kijamii ya kwamba amebahatika kuona balance ya pesa ambazo yuko nazo Konde, na anategemea kwamba uwekezaji anaofanya Harmonize basi ni kwamba tu watesi wana cha kujifunza kutoka kwa Harmonize. Of course ni miongoni mwa story ambayo pia nimeona acha nipite nayo kwa sababu Mwijaku anaposema kitu basi kina ukweli katika zile 100%, basi chukua zile 79%, basi hizo yani kuna uhakika ama ukweli wa jambo ambalo Mwijaku siku zote analolimaanisha. Of course, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa mpaka baadaye. Bye bye.